Kanisa.
I love you, the Lord Jesus Christ.
Kwa jina naitwa Sofia Daniel. Nilikuwa na shida kwamba nikibeba mimba, mimba zinatoka. Baada hapo nikaenda nyumbani kijijini nikakuta bibi akaniuliza una watoto wangapi?
She had a problem. She had a lot of miscarriages.
Nikamdanganya na watoto watano. Akaniambia subutu kwa watoto watano labda ambako watu wa makaburini waliokufa warudi.
Bibi yako.
The grandmother was
Ndio.
Bibi mzaa nani?
asking how many children she has. She said 5.
Baba namuita shangazi, sasa mimi namuita bibi.
Ehe.
Baada ya hapo, baada ya kuhudhuria madhabahu hii, kutumia vifaa vya kiroho na maombi,
After coming to this altar and using the all
Ehe.
yule bibi kakata moto.
items and prayers, the grandmother passed on.
Amekata moto.
Ndio.
Unangoja nini wewe? Si unyanyuke upige makofi makubwa sana kwa Yesu.
The grandmother was making her pregnancy, making her get
Ehe.
Baada ya yule bibi kukata moto, nikapokea ujauzito na mtoto huyu hapa mzima.
miscarriages. She has passed on.
Ukachukua mimba na mtoto umekuja naye.
And after her grandmother dying, God
Ndio.
Wewe ruka juu, piga mikono mizito kwa Bwana.
has blessed her with the prayers of this place, all items of this place.
Amina.
She conceived and now she has a baby, the one you see on the screen.
Wewe ndio walisema uzai, sasa hivi una mtoto.
Right, she was getting a lot of
Ndio naitwa mama.
Eh?
Naitwa mama ndio.
miscarriages. Right now she's got a mother.
Anaitwa mama
Oh. Bibi Bwana akakwambia paka wafu wote warudi ndio utazaa.
Ndio nitapata mimba na nitapata mtoto.
Yeye ndiye akawa marehemu, alafu wewe una mtoto sasa.
Ndio.
Yeah, the grandmother became a deceased.
Wote waliokungoja ufe watakufa kabla yako.
God bless her. She conceived.
kabisa kabisa.
Now she has a baby.
Nasema waliokupangia mabaya watakushangaa kesho tena wakiwa makaburini.
And now she got a mother. Glory be to God. Even if they're in the grave, they will be surprised.
Amina.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa